Jamani, nawasalimu katika jina la Yesu. Ninaitwa Mama Mary Amri kutoka huduma ya Akuzamu International Church. Jamani, nimekuja na jambo langu. Kama ambavyo mnajua wanawake tunaweza. Niko hapa kwa niaba ya kikundi cha wanawake ambacho kiko chini ya huduma ya Akuzamu kinachoitwa Akuzamu Women of Courage. Kikundi hiki kimezaliwa kutokana na kicho Mungu aliweka ndani yangu. Kama mwanamke katika safari yangu ya maisha nilipita katika mapito, katika changamoto, katika hali ambayo nilifika mahali nikaona mbele giza, nyuma giza. Lakini namtukuza Mungu aliye hai kwa pamoja na hali niliyokuwa naipitia, nilifika mahali nikaweza kuvuka. Na baada ya kuvuka ndio nikapata maono kwamba kumbe changamoto inapokuja haimaanishi kuja kukuangamiza. Ni katika namna ya kukutengeneza kusudi ukawe bora kwa ajili ya wale ambao wako nyuma yako. Kwa baada ya kupata maono hayo nikawashirikisha wanawake ndani ya huduma. Nikawaambia jamani, kuna jambo kwamba sisi kama wanawake zaidi ya udhaifu katika mwili, lakini ndani ya roho yetu sisi ni wanawake majasiri. Hapo ndio ilizaliwa Akuzamu Women of Courage. Lakini leo nimekuja hapa kwa sababu ndani yangu nimeangalia, nimefanya utafiti, nikagundua wanawake wengi wamevunjika. Na sio kuvunjika tu, wamefika mahali wamekaa chini. Kuna mavunjiko katika ndoa, katika biashara, katika familia, kwa watoto. Ni hali ambayo ipo. Na labda nikuambie taarifa za nzuri, hii hali ipo sasa hivi kwa sababu ya mitandao ya jamii, lakini sio kwamba iko sasa hivi. Ilikuwako tangu enza mababu na mababu, lakini kwa sababu ya mitandao ilikuwa haipo, tulikuwa tuzisikii. Sasa wewe umekaa chini kwa sababu unajiangalia wewe hali ulionayo, unaona kwamba labda umekosea. Hujakosea. Kupitia mimi kuvunjika. Na ndio maana leo kuna wanawake majasiri nyuma yangu. Kwa sababu mimi nimefanyika kama daraja. Kwa hapa kukujuza tarehe 24, 25 na 26 mwezi wa 11 imeandaliwa rasmi kwa ajili yako. Sikiliza, sio swala la elimu yako ama ujuzi wako, ni swala la kusema tunapokuwa pamoja kama wanawake tunafundishana, tunaelekezana, tunakumbushana. Kwa hiyo siku tatu ambazo zimetengwa kwa ajili yako wewe, nikwambie hata mimi bado najifunza. Wanasema kufika mwisho wa kufundishwa ni pale unapotangulia mbele za haki. Kwa siku hizi tumeziandaa na kichwa cha somo letu, nimevunjika lakini ninasonga. Kama hujui Kiswahili nikwambie Kiingereza maki nakijua. But still moving. Ninamaanisha nini? Kwamba haijalishi ni pito gani. Sikia nikwambie, wanawake wengi kuonewa huruma. Mimi leo hii ningeonewa huruma, ningetoka wapi kuongea na wewe? Ujasiri nilionao unatokana na kwamba niligundua siri ambayo wewe ukiigundua hakika hakuna atakalokushinda. Kwa hiyo nataka nikukaribishe. Ni mkutano ambao tumesema ni all women together. Uwe Muislamu, uwe Mhindu, uwe kitu gani, mradi tu umeumbwa kama mwanamke, unahitaji kusonga katika maisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kama unavyoona hapa niko na vijana wangu, ni vijana ambao kiukweli ni majasiri. Kila mmoja hapa ana hadithi yake. Alafu bila kusahau kutakuwa na shuhuda. Mimi mwenyewe, kwa wale mnaonifahamu, shuhuda yangu bado inaendelea. Sijafika. Kwa wako wanawake watasimama. Sikiliza, wengi tumezoea shuhuda za mafanikio. Nimenunua nyumba, nimefanya hiki. Lakini si shuhuda zetu ni kwamba tulivunjika. Na wengine bado tumevunjika, lakini tunatazama kwamba mbele kuna nini. Sema ukiangalia ya sasa hutaona mbele. Tunaangalia yajayo kwa sababu yanafurahisha.
Hallelujah.